Usiingize kwenye issue. Mimi sihusiki wakati wanapigana pale. Usinichafue. Ndio sio sasa Mwijaku, ingia hapo Instagram andika Mwijaku utakutana na wangapi. Mimi ni Mwemba Burton Mwemba aka Mwijaku DC, mume wa Alice Godfrey Mcharu. Full stop. Tena naomba niweke wazi, kama kuna binti wa mtu ipo na chati naye, naongea naye, sijui na kutongoza na kudanganya. Mimi tayari nimepiga pingu ya maisha na Alice Godfrey Mcharu. Anizike nimzike au nimzike anizike. Full stop. Mimi mengine yote hayanihusu. Na mke mmoja.
Hiyo ni sauti ya Mwijaku ambaye anakana kile ambacho kilitokea kama wiki kadhaa zilizopita hapo nyuma baada ya Mange Kimambi kuposti zile video za watoto wa kike wakiwa wanagombana na sosi ya mle ndani ikajulikana kwamba ni Mwijaku ndo alikuwa anagombania, na kulikuwa kuna maneno mengi ambayo yalikuwa yanaendelea na watu walikuwa wanamuhusisha kwamba Mwijaku ambaye anajulikana ndio yule ambaye watakuwa wale kwenye ile video walikuwa wanamsema, lakini kwa mujibu wa Mwijaku mwenyewe baada ya siku kadhaa kupita kutokuona chochote ambacho Mwijaku amekuja kutoka kwenye jamii au kwenye vyombo vya habari kuzungumzia ile skendo ambayo ilikuwa inaendelea. Sasa hapo jana Mwijaku ameweza kuongea kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, kama ulivyosikia hapo nyuma hiyo sauti ya the way ambavyo mshikaji alivyokuwa anawakana watoto wa kike kwamba yeye hawajui, na kama kuna mtoto wa kike yoyote yule ambaye yupo kwenye mahusiano na yeye basi akumbuke kwamba au ajue kwamba anadanganywa. Yeye anachokijua saizi yupo kwenye mahusiano na mke wake, ndio mtu ambaye wamefunga naye pingu ya maisha kabisa. Sasa nikaona sio mbaya zaidi tupitie maoni ya watu kuhusiana na hichi ambacho Mwijaku alichokuwa anakisema. Je, watu wenyewe wameliaje hii kauli ya Mwijaku? Ni kuona kwamba Mwijaku kataka kukwepa lile tukio ambalo lilitokea, na kulikuwa kuna fununu kwamba mshikaji alipelekwa kabisa au aliitwa polisi kufanyiwa mahojiano, na kwa bahati iliyokuwa mbaya hatukuweza kuona kwamba ni kweli ni Mwijaku yule ambaye sisi tulikuwa tunamjua kwamba ndo ameitwa kwenye kituo hicho cha polisi aende akafanyiwe mahojiano, au kuna Mwijaku mwingine. Hata yeye mwenyewe amesema kwamba jina lake ambalo yeye anajulikana ni Burton, si ndivyo? Aka Mwijaku DC. Hata ukiingia Instagram ukiandika Mwijaku unakuta kina Mwijaku ni wengi, so hawawezi wakaenda moja kwa moja kusema kwamba yeye ndiye muhusika mkuu kabisa wa tukio hilo ambalo lilikuwa linatokea. Sasa waungwana wana kitu gani cha msingi ambacho wenyewe wamereact baada ya Mwijaku kusema hivyo? Kuna mmoja kati ya huyu akasema kwamba kumbuke kwamba Mwijaku ana mtoto wa kike, kinaweza kikatokea kama kile ambacho kinatokea muda huu. Mwingine akaenda mbali zaidi akasema kwamba yupo sahihi, yeye sio sababu ya wao kugombana, si ndivyo? Na mwingine akaenda mbali kabisa akasema wanavyotoa macho sasa, si ndivyo? Wanavyotoa macho, akizungumzia kwamba wadada wakati wanamtesa yule mdada ilikuwa ni sio vizuri sana. Na mwingine akaenda mbali zaidi akasema Mwijaku yuko sahihi kwa sababu hakuwa yeye au haikusemekana kama ni yeye exactly, bali watoto wa kike ndio walikuwa wanasema kwamba ni Mwijaku mwenyewe ndio si wa hicho kitu ambacho kilikuwa kinatokea hapo. Lakini ni kipi hasa ambacho mimi na wewe ambaye unanisikiliza muda huu kupitia Mbayu TV, si ndivyo? Kuna kitu ambacho Mwijaku amekuja kutuonyesha, kitu kikubwa sana ambacho inabidi tujifunze. Hata hao mabinti ambao tumewaona ile kwenye inabidi tujifunze. Kitu cha kujifunza zaidi hapo ni kwamba kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukatumia jina la mtu ambaye of course ni popular sana au ni influencer mkubwa sana nchini Tanzania ili kusudi kwamba tupate attention kubwa mtandaoni. Maybe inawezekana ikawa ni kweli ni Mwijaku ambaye tunamjua, lakini hatuwezi tukajua ni yeye au sio yeye. Lakini kingine ambacho mimi nimekipenda kutoka kwa Mwijaku na nimejifunza na natamani ujifunze wewe ambaye unanisikiliza muda huu ni kulinda brand, si ndivyo? Ingekuwa ni mtu mwingine ambaye apende kusimamia brand yake, maybe angeona kama ni kitu kizuri cha yeye kutajwa mle kugombania na wanawake, lakini yeye kaendelea kusimamia kwenye brand yake kwa sababu tunamjua Mwijaku ni ambassador wa makampuni mengi nchini Tanzania. Kwa hiyo maana yake CV yake ikichafuliwa, maybe kuna namna fulani anaweza akakosa madili mengine makubwa makubwa ambayo inawezekana yalikuwa yanakuja hapo mbeleni, lakini all in all mshikaji kaamua kutunza brand yake, si ndivyo? Sasa wewe una ujumbe gani kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku amekisema, kuwakana wale mabinti na kusema kwamba hawajui kabisa, na kama kuna mtu ambaye anachati naye na anamwambia anampenda basi asahau kabisa, atakuwa anamchezea, si ndivyo? Still bado yeye anaendelea kumpenda mpenzi wake, si ndivyo? Kama hujatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube basi make sure unafanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunaweka humo ndani. Lakini usisahau kumfollow Mr Info JBZ kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia kaa hivyo. Chao.